Not grudging or of necessity.
or of necessity, for God loves a cheerful giver.
God loves a cheerful.
I want to go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity.
For God loves a cheerful giver.
And God
He is able
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante, tunaweza tukaketi. Hiyo ni nzuri sana. Naomba kila mmoja iandikike kwa moyo wako, si kwa kitabu. Tunaitoa kwa Biblia, tumedownload kwa spirit, na kwa hivyo usiwe unaiacha hapa mpaka iumbike. Kwa part of it is a very simple verse. Very simple. Inagawanywa tu mara tatu. Na part 3 umeijua na part 1 umeijua. So ya katikati tu ndio nayo pia umeijua. Amen. Hallelujah. Colossians chapter 1 verse 6. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 6, which is come to you as it is. I wish tungeanza juu kidogo, lakini sababu hatuna screen, acha nisome tu. Nasema, which has come to you as it is in all the world, and brings forth fruit as it does also in you, since the day you heard of it. So you understand it in the word, and knew the grace of God of truth. Verse 9, for this cause we also, since that day, have heard of it, oh, do not cease to pray and to desire that you may be filled with knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding, that you might walk worthy of the Lord, and to all pleasing, being fruitful in every good work. Verse 10, you can underline. That you might walk worthy of the Lord, and to all pleasing, being fruitful in every good work. Being fruitful in every good work. Being fruitful in every good work. And increasing in the knowledge of God. Kubalie pia nisome Zaburi, Psalm verse 9, chapter 92 verse 12. Psalm chapter 92 verse 12. The righteous shall flourish like a palm tree and shall grow like a cedar of Lebanon. Verse 13. Those that are planted in the house of the Lord shall flourish in the court of God. They shall still bring forth fruit. In old age, they shall be fat and flourish. Bwana bariki kusoma kwa neno lake. Being fruitful. Na tukasema you shall be fruitful. Sema I shall be fruitful.
I shall be fruitful.
Jua maandiko yote kwa kila mahali inaongea kuhusu, I think kuna maandiko inasema somebody sit Isaac is a fruitful vine. I can't remember the person. Lakini inaongea kuhusu kuwa mtu wa kuzalisha ama wa kuzaa matunda. Na hiyo ndio ilikuwa even the original intent of God alipoumba mwanadamu. Alisema be fruitful and multiply. Alitamani mwanadamu ama alikuwa na kusudi yangu mimi na wewe kuwa kuzaa matunda. Na kwa hivyo ningependa nianze tu mahali nimesoma Wakolosai. Apostle hapa kuna kitu anatufundisha. Anasema ile neno ambayo tulisikia, which came to you as it is in all the world, kama wote wengine wa ulimwengu, and brings forth fruit, na inaleta matunda kama ifanyavyo kwenu. Nasema kutoka hiyo siku nikisikia Niliposikia anasema na nikajua neema ya Mungu kwa ukweli. Sikia, kuna kujua neema ya Mungu kwa ukweli. Anasema kwa sababu hii we also since the day heard of it do not cease to pray for you. Tangu tuliposikia kwamba hiyo neno imewafikia, anasema hatuachi kuombea ama siachi kuombea. Nini ifanyike? Basi inasema that you may walk the walk of the Lord, ili mtembee katika njia ama mapito ama jinsi Mungu anafaa, worth of the Lord, mtembee jinsi ambao Bwana anapenda. Na anasema pleasing and being fruitful in every good work, mkitembea kulingana na mapenzi ya Bwana, anasema mtakuwa wa kupendeza na wa kuzaa matunda kwa kila tendo njema, being fruitful in every good work. Na anasema increasing in knowledge of God, na anasema na kuongezeka katika kumjua Mungu. Sema amen at that point. Kwa hivyo hiyo inatukumbusha kwamba vile Bwana alisema ama vile tulisoma na wewe Yohana 15 kwamba abide in me and I in you, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kwa maana ndani katika kukaa ndani ya Kristo ndio kuna kuzaa matunda. Kama utaona matunda, sikia mpendwa, mara nyingi tukisikia neno la Bwana huwa tunababaika, huwa tunauliza Bwana tufanyeje ndio neno litimie, lakini nimekuja kukuambia ni rahisi. Abide in the Lord, shikilia hiyo neno vile ilivyo, usisikubabaishe. Hata wengine huwa tunababaika, mtu unajitaabisha sana utimize, hauwezi ukajiongezea nywele moja. Hivyo ndivyo Yesu alituonyesha. The simplest hii ambayo huwa tunakata, anasema moja huwezi ukajiongezea, na anasema he has numbered your hair, numbered, ameihesabu hiyo yenye hujui, hata yeye ameihesabu. Na anasema usibabaike, sababu hauwezi ukajiongezea hata wanao hata kidogo. Lakini Mungu akisema neno, kile ambacho unahitaji kuishika na kuiamini jinsi ilivyo, hahitaji kuongezewa, hahitaji kutiwa paka ya mafuta ndio tiliwa, si ya chupa. Ni kusikiza Bwana na kuomba jinsi amesema. Na ukiomba na ukiamini, ukitembea unasikiza Mungu, ule mwelekeo anakupea ukifuata. Anasema ukitembea utasikia sauti kuambia hii ndio njia ya kweli, utaifuata. Ukifuata hiyo, Mungu atatimiza neno lake kwa maisha yako. Si kuwa mjanja, si kutafuta, si kutaabika sana, ni kuamini na kuongozwa na Mungu. Amen. Na kwa hivyo anasema when you abide in me, ama tukikaa ndani yake naye ndani yetu, anasema ndipo tutazaa matunda mengi. Kile ambacho kitasababisha uzae matunda mengi, ama uone Mungu akitenda akikusababisha ukuwa kuzalisha au kuwe na mazao, ni wewe kushika neno lake mia kwa mia bila kuwa na kuijenga, bila yani, ukifanya tu jinsi ilivyo, utaona tu matunda yakitokezea, utaona ukiwa na matunda. Na maandiko inasema hivi kwamba Zaburi inaanza hivi 1 verse 1 nasema amebarikiwa mtu. Acha nianze verse 3. Verse 3 inasema hiyo verse chapter 1 verse 1 of Psalm tunaijua sana. Verse 4 inasema and ungodly are not so, but are like chaff which the wind of the Lord and drives away. Verse 5, therefore ungodly shall not stand. I should start verse 3. Let me read it. Ama nianze tu yote. Nasema blessed the man that walks not in the counsel of ungodly, nor stands in the ways of the sinners, nor sits in the seats of the scornful, but is led in the way in the laws of the Lord. And does meditate on it day and night. Nasema amebarikiwa mtu ambaye atembee kwa njia ambazo si za wenye haki, wala asimami katika njia za wakosoaji, wala vikao vya watu wa mizaha. Huyu mtu amebarikiwa ambaye afanye hayo mambo. Na tunaambiwa kwamba mapenzi yake ama bali sheria ya Bwana ndiyo mapenzi yake. Yaani mapenzi yake ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Na Tunaambiwa he meditates on it. Anafanya Joshua chapter 1 verse 8, mchana na usiku anatafakari. Na sababu anatafakari na amebarikiwa, verse inatuambia atafananishwa na mti ambao umepandwa kando ya maji, ambao huzaa matunda yake kwa wakati. Atafananishwa na mti ambao umepandwa kando ya mito yenye maji. Huo mti maandiko inasema hautakauka, utazaa matunda. Sema amen. Nasema huyu mtu ambaye amebarikiwa sababu ana sheria za Bwana ziko ndani yake, tunaambiwa atazaa matunda kwa wakati. Hata kuwa mtu ambaye hana matunda, he will be fruitful. You shall be fruitful, sababu wewe ndiye huyu mtu ambao tunaambiwa. Nasema huu mwezi wa sita wewe utakuwa na mazao mengi, kwa sababu utatafakari neno la Bwana, kwa sababu Bwana anako ndani yako, na Bwana akiwa ndani yako, maandiko inasema you shall abide in him, na yeye ndani yako, na kisha utatafakari neno lake. Hautasimama kwenye mizaa, hautaketi vikao vya wenye ambao si wenye haki, na utafananishwa na mtu wa mti ambao umepandwa kando ya mto wenye maji, ambao majani yake hayakauki, lakini unazaa matunda kwa wakati. Kile ambacho kinasababisha huu mti uzae matunda ni kwamba uko connected to the source of water. Jesus is the living water. Amen. Na kwa hivyo anasema kama uko ndani yake, you are bind, tayari uko ndani yake. Na anasema ule mti ambao uzaa matunda huwa anautakasa, huwa anausafisha. He prunes. Kiswahili napenda Kiswahili nasema anausafisha. Na kisha anasema na wewe vile anakusafisha. Wajua kama mtu unasafishwa, na anasema huyo mti wewe ni you are the branch. Huo unasafishwa branch kweli. Hiyo pruning ni branch huwa zinakatwa katwa. Na hapa Kiswahili anasema ama kutoka pale anasema kisha wewe amekutakasa, ama he has pruned you by the word. Anatumia neno kukutakasa. Anasema you've been made clean by the word you heard. I think it should be John chapter 15 verse 3. Nasema lakini mmetakaswa na hiyo neno. Kwa hivyo when you hear the word, that is pruning, the next process that you may bear much fruits. Hallelujah. Na maandiko alafu inasema aje, chapter 92 verse 12 inasema the righteous shall flourish like palm tree. Wale wenye haki watanawiri kama mtende. Hiyo ni sehemu yako. Huu mwezi wa sita wewe ukanawiri kama mtende. Na anasema he shall grow like cedar of Lebanon. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Huyu ni mwenye haki. By the reason that you are a righteous man. Na wote ambao wameokoka, sisi ni wenye haki sababu Bwana ametupea kuwa haki. Yaani ametupea hiyo mradi tuko. Acha nikuonyeshe kitu. Kuna mambo you don't qualify ambao Bwana anakufanya uqualify. Sasa president akikuita na huu unaenjoy ile security yako nayo, so mradi uko mahali uko, akikwambia twende mahali fulani na mnaenda, you enjoy every benefit, security, whatever whatever. Hivyo ndivyo Yesu alitufanyia. Sababu Yesu ni mwenye haki, alipotuita na akatushika mkono ama akatuita tukaingia ndani yake, tulifanyika wenye haki, si kwa sababu ni sisi, lakini yeye ambaye ako ndani yetu ametutakasa. Amen. Kule nimezaliwa wote tunatumia maji ambayo imetoka kwa dams, na wakati mwingine inaweza kuwa inakaa kama kwencha, lakini there's a way unaweka, kuna mawe inawekwa alafu inakatika katika kama vile chai ikiwekwa ndimu ina separate. Hiyo rangi inaenda chini, maji safi inabaki juu. Hivyo ndivyo Yesu alitufanya. Wakati ambao umeingia kwa Yesu ama wakati uliokoka, alikufanya mwenye haki.
Yaani by the reason kuna mwangaza uliingia ndani yako, na hiyo ile mambo mengine ambayo yanakufanya usiwe mwenye haki yakaondoka. So you become righteous because yule ambaye ako ndani yako ni mwenye haki. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo kama ni mwenye haki, na anasema sasa huyu mwenye haki atanawiri kama mtende na atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Ule ambaye ako ndani ya Kristo atanawiri kama mtende. Wewe ambaye umepandika kwa nyumba ya Bwana utasimama imara, utafanyika kama mtende na utazaa matunda mengi.
Amen.
Sema amen. Naongelelea huu mwezi ni mwezi wa kuzaa matunda. Na sikia hapa, nikumalizia hapo mpendwa, kile kitasababisha uzae matunda ni kile utaona mwangaza ama light. Nafikiri itaanza hapa, sijui lini. Waefeso anasema hivi, nimesoma chapter 1 of Colossians. Lakini Waefeso the same apostle anasema, niliposikia hivyo, I don't cease to pray for you that the eyes of your understanding may be enlightened, ama ili macho yenu ufahamu yatiwe nuru, kwa maana macho yakitiwa nuru yataona, na kile ambacho unaweza ona ndicho unaweza ukapokea. Kama huwezi ona, basi ni ngumu kupokea. Sikia hapa, pay attention here. Kama huwezi ona ukizalisha matunda itakuwa ni ngumu. Kama huwezi ona Bwana anaweza kuinua, itakuwa ni ngumu kuinuliwa na Bwana. Kama huwezi ona God is able, that's why we confess it, we meditate it mpaka ifanyike. Lakini ukiona mwangaza, sikia kile ndio Mungu anamuita Ibrahimu, anamwambia toka nje uangalie. Uzao wako utakuwa hivi, kama unaweza ona vile utakuwa, then you shall be fruitful.
Amen.
Ndio anamwambia ni Yakobo kwamba when those cattle are mating, weka miti pale waone what they can see they can produce. Lakini mradi tu hatuna uwezo wa kuona, basi kuzalisha matunda ni ngumu. Sikia, ni wale ambao mtu anaingiwa na maono anasema, naweza nikaanza biashara. Ni kitu ameona kwamba naweza nikaanzisha biashara na ikafika kiwango fulani, na anaanzisha inafaulu, lakini bado haijaumbika, mwingine ataenda. Ni kwa sababu ya the ability to see itakusaidia sana kile ambacho utazalisha. The far you can see is where you can go. Kile ambacho unaweza ona ndicho kitawezekana. Na kwa hivyo nimekuja kukuambia hivi kwamba unahitaji kumwomba Bwana kila wakati that you may see and see in clarity. Na usione kitu kidogo, uone mambo makubwa, uone uwezo ambao Bwana amewekeza ndani yako, na kisha uanze kuchukua hatua ya kusababisha mazao yaonekane kwa maisha yako. Sema amen. That the eyes of your understanding may be enlightened. Ili macho yatiwe nuru, kwa maana mahali ambapo macho yamewekwa nuru ndio kuna kuona. Na ukiona Bwana, angalia, Mungu anakufananisha na mtende, hiyo ni prosperity. Kisha anakufananisha na mwerezi, hiyo ni stability, kwamba utasimama imara. Anasema even in old age, hata ukiwa mzee, mbona uko mwenye haki, kuna chemchemi ama kuna chembechembe ama kuna hiyo ability of being fruitful. Amen.
Amen.
Kwa hivyo anapea mwenye haki advantage ambayo haina kila mtu. Anasema mwenye haki hata even in old age they shall be fruitful. Ay, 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 ay. Nasema yule ambaye ako na Mungu, hata maandiko yanasema hata akiwa mzee atazaa matunda. Na anasema to the unright, to the ungodly it is not so. Sijakusomea hiyo verse, verse 4 inasema the ungodly are not so. Anasema they are like chaff. Wale ambao si wenye haki, they are not so. Wanafananishwa na makapi ambao wanapita. Lakini mwenye, sikia, angalia, makapi ni ile ukiinua hivi, kinaitwaje ile wino wino.
Ukiinua hivi inapelekwa na upepo. Hiyo ni makaki. Wale waovu wanafananishwa hivyo. Yaani kitu ambacho hakina stability kinapelekwa na upepo. Yaani iko that simple. Lakini mwenye haki anafananishwa na mwerezi. Mwerezi. Mwerezi mti mkubwa. I think that is it that meter, whatever diameter. Ambao ni mrefu pia, ambao unasimama, unakaa miaka na miaka, uko na stability. Si mti ambao unaangushwa na upepo. Sasa compare those two people, wote ni wawili. Mmoja ni mwenye haki, anafananishwa na mwerezi, stability, kusimama imara, stability, na kisha uwezo wa kufanikiwa ama kunawiri, anafananishwa na mtende. Kwa hivyo wewe mwenye haki unapewa mambo mawili. Mungu anatarajia number one, kuwe stable. Those be planted in the house of God, they shall be stable, they shall be strong. Watakuwa kama mwerezi, mti ambao huwezi ukaondoleshwa na upepo. Hata mwerezi hata uinamishwi na upepo. Ni mti mnene kiasi kwamba hata upepo ukipita, ni upepo unatafuta mahali pa kupitia. Akisha baada ya kusimama hivyo, that stability, anasema matunda unawiri, kunawiri kukae kama mtende. Na pia stability ama mwerezi ni mti ambao unakaa miaka mingi. Kwa hivyo mwenye haki hautainuka na urudi nyuma. Hautabarikiwa leo na kesho uko chini. Hautainuka kiwango alafu kesho graph ianze. Ni stability. Sema amen. Ni Bwana anakuinua majira na akuinua ukae juu milele na milele. Ni majira yako ukazae matunda na matunda yako ya dumu. Hautazaa matunda na yapooze. Hautazaa matunda na yapotee. Utazaa matunda na matunda ya dumu. Sema amen ya nguvu.
Amen.
Wengi huzaa matunda na yanapoza. Anaanza biashara lakini along the way inadidimia. Matunda yako yatadumu. The labor of your hands itadumu. Sema amen. Na acha nimalizie hapa. Nilikwambia mambo yote Yesu alisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu. Kama vile umekuja hapa ndio unatafuta, na haya mengine yatafuata. Kwa hivyo ufalme wa mbingu ndio uti wa mgongo, ama ndio utatupea uwezo wa kuzalisha in all other areas. Ukifanya hiyo ya kwanza, zile zingine utakuwa na urahisi to eat, to kuzifanya. Ukizaa matunda ya Roho kwanza, ambayo inaanza hapa the labor, maombi ya asubuhi, kisha kule kwingine nao unamwambia Bwana, nimetafuta ufalme kulingana na neno lako, haya mengine yanifuate. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetafuta ufalme kwanza leo, zile baraka zingine zote zikanifuate leo, sawa sawa na neno lako, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikia mpendwa, hiyo maombi ni ya nguvu sana. Ukimwambia Bwana, I have done this according to your word, lazima itatimia kwa jina la Yesu. Nakuombea siku ya leo ikawe matunda makubwa kwa maisha yako. Amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Ukitayarisha hiyo sadaka 99 10 70 account to A. Ukitayarisha, nataka nikushawishi jambo moja. Kesho, leo tuko na kesha hapa. Na ningependa kushawishi kila mmoja upatikane. Naye Bwana atakubariki. Na kesho saa 10 tutakuwa hapa tukazae matunda ya kiroho. After kuomba, baada ya maombi, baada ya ni kuzaa matunda ya kwenda nje, evangelism ambayo ni very key.
Na hiyo tutaifanya pia, na utaona baraka zingine pia zile ambazo huambatana na hiyo. Sema amen. Sijasikia amen, naamini ni vile hukutaka kuchanganyikiwa ukiandika. Baba, bariki kila mmoja wetu, kapanue mpato yetu, pasiwa mmoja Bwana atajuta. Kwa hii nyumba nimekuomba, ukafuatilia neno lako, ukalitimiza, ukabadilisha mambo yao ghafla, ukaleta, ukawasababisha Bwana wakawe na matunda mengi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana kuamini, amen. Ningependa tukutolea Bwana. Kila mmoja hapa ni mtoa fungu la 10, na kila mmoja hapa is a sower. Amen. Nasema kila mmoja hapa ni